Mbiu ya KTN alasiri hii, siku ambayo kule mjini Garissa maafisa wa KDF wamemnasa mshukiwa mkuu ambaye amekiri kutekeleza lile shambulizi ambalo walikuwa wamelipanga kule sehemu ya Kiunga katika kambi ya jeshi. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo, lakini kwanza moja kwa moja tuanze na taarifa za siasa ambako Musalia Mudavadi amejiuzulu kutoka kwa chama cha UDF ambacho alikitumia kuwania urais katika uchaguzi mkuu uliopita. Mudavadi ametangaza kujiuzulu kwake kupitia barua aliyoandika kumradhi tarehe 2 ya mwezi huu, akisema kuwa ameafikia uamuzi huo ili kuendeleza harakati za muungano mzima wa Amani National Congress. Chama cha UDF ni mojawapo ya vyama vitatu katika muungano wa Amani, vyama vingine vikiwa ni KANU na kile cha New Ford Kenya. Hata hivyo, kuna tetesi kuwa huenda Mudavadi anajitayarisha kurudi katika chama cha ODM alichokitoroka kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Katika uchaguzi wa mwaka 2007, Mudavadi alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga aliyekuwa akiwania urais kwa tikiti ya chama cha ODM. Naam, tukirejelea taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele hapo awali, yani tukianza ya Al-Shabaab, ni kwamba wanajeshi wa KDF wamemkamata mshukiwa mmoja wa Al-Shabaab mjini Garissa mchana wa leo, ambaye amekiri kuwa kwenye kundi la Al-Shabaab ambalo walivamia kambi ya kijeshi huko Kiunga katika kaunti ya Lamu mapema mwezi huu. Mshukiwa huyo kwa jina la Abshir Mursal Muhammad, ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Wajir, alisema ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya shambulizi, ingawa alipangiwa kutekeleza mashambulizi mengine hususan kaunti ya Garissa na Mombasa. Mshukiwa huyo alikuwa na majeraha ya risasi mkononi mwake. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 alishikwa akielekea katika kaunti ya Wajir.
Waarabu watatu, Wahindi watatu, Waarabu na mbili. Ngapi hapa? Ngapi? Mbili Hindi, tatu Hindi, mbili Maarabu, tano, si ndio? Imebaki ngapi? 15, si ndio? 15 Somali.
Na wazungu wale walikuwa.
Wazungu watatu.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeipokea muda mchache kutoka Garissa. Wacha nikuelezee taarifa nyingine alafu tuone kama tutakuwa na wakati tuirejelee tena taarifa hiyo. Mtu mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa katika sehemu ya Othaya, kaunti ya Nyeri, kufuatia mzozo baina ya mtu mmoja na mfanyikazi wa shamba. David Ndegwa, ambaye alijisalimisha kwa polisi baada ya kisa hicho, alimuua Patrick Wachira na kumjeruhi mfanyikazi mwingine baada ya kuwashambulia kwa panga. Mashirima Kapombe anaarifu kwa kina.
Majirani walifurika nje ya boma la David Ndegwa baada ya kelele kuwatoa manyumbani mwao mapema asubuhi. Akina mama wakiwa na watoto wao mgongoni walishika tama wakitafakari yaliyojiri hapa. Viatu vilivyotapakaa vikiwa ithibati tosha kuwa mwenyewe hatarudi tena. Patrick Wanjahi Wachira aliuawa na mwajiri wake David Ndegwa, huku mwenzake Peter Gathondu akinusurika na majeraha mabaya ya panga. Kulingana na wale waliomfahamu, mshukiwa alikuwa amewaonya wafanyikazi hao dhidi ya kuvuna kutoka kipande chake cha ardhi, la sivyo watakipata cha mtema kuni. Na siku hii hasira yake ilimwelekeza kuchukua panga na kuwashambulia wafanyikazi hao waliokuwa wameajiriwa na mamake.
From what I collected, they quarreled over issues of shamba, produce like napier grass, bananas. So that dispute, from what I can collect, is that it has been a long-standing dispute.
Mmoja wa majirani kwa jina John anasema baada ya Gathondu kupelekwa hospitalini Othaya, mshukiwa alikuwa ametoweka.
Nikamuuliza kama kuna mtu amekatwa, akaniambia aenda kwangu uangalie. Mimi nikakimbia hapa, ndio nilikuta watu wawili wamekatwa. Moja kwa moja mimi kwanza nilishughulikia yule hajakufa. Juu mmoja alikuwa ameaga, na mwingine alikuwa amekatwa kichwa lakini hakuwa ameaga. Mimi nikamsafisha, nikamtafutia boda boda, nikampeleka hospitali Othaya.
Polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho huku onyo kali ikitolewa kwa wenyeji kutochukua sheria mikononi.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya wilaya ya Mukurweini, huku manusura akipokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Othaya. Mashirima Kapombe, KTN.
Tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambako mzee wa umri wa miaka 80 kwa jina la Ali Hassan Were ambaye aliripotiwa kufariki baada ya kupigwa dafrau ama kugongwa na gari lililokuwa kwenye msafara wa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana wakati rais alipokuwa njiani kuelekea eneo la Mumias alikokuwa na shughuli za kukifufua kiwanda cha sukari cha Mumias. Katika ajali hiyo mjukuu wa mwenda zake pia alihusika na kwa sasa anauguza majeraha ya kichwa na mkononi katika hospitali ya kaunti ya Kakamega. Kulingana na Bwana Hassan Were Mohamed ambaye ni mwanaye mwenda zake, babake pamoja na mwanawe kumradhi, walikuwa kando ya barabara, lakini kasi ya magari hayo ya msafara ikasababisha ajali hiyo na kupelekea mzee huyo kufariki. Pia familia hiyo inalalamika kuwa hakuna mawasiliano yoyote waliopokea kutoka kwa serikali kuhusiana na ajali hiyo. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kakamega Rems Warui amethibitisha kuuawa kwa mzee Ali, lakini akakanusha kwamba gari hilo lilikuwa kwenye msafara wa magari ya rais.
Sasa alikuwa amesimama kando, mimi
Amesema kwamba msafara wa rais ulikuwa tayari umefika mjini Mumias wakati ajali hiyo ilipotokea.
kando kabisa tu. Safari ilikuwa speed sana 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 sana, ingawa hiyo barabara ni ndogo ya kuelekea Mumias Road, but hizo gari zilikuwa zinakimbia line tatu. Sasa hata hii moja hii ilikuja tu mpaka kando, hata ilitoa tu tairi kwa lami.
Wale watu walikuwa hata wanataka kuchoma hiyo gari sababu aligongewa kando. Hata huyu babu yake alikuwa hajaweka mguu kwa pikipiki, alikuwa hajakaa. Yeye alishtukia tu kutokea nyuma, gari imewachota. Mzee ameanguka kwa mtaro huko na akazimia pale, pia kijana akaanguka huko.
Namba ya gari ni GKB 742E ambayo ni gari ya GK, gari nyeupe aina ya Land Cruiser. Kwa hivyo tunataka serikali igharamie, kwa sababu ni uchungu sana. Wasichukulie mzee na kijana kama maumbwa tu ambayo imegongwa kwa barabara na kuachwa. Kwa hivyo serikali iwajibike na ijue tunafanya nini, kwa sababu kwa sahii hatuna chochote, msiba imetushika na hatuna chochote na tunaona wamenyamaza.
Huduma za matibabu katika hospitali ya wilaya ya Ololunga kaunti ya Narok zilisimama kwa muda baada ya wenyeji waliojawa na hasira walipoandamana kulalamikia kifo cha mwanamke mmoja waliyedai alifariki wakati akijifungua. Waandamanaji hao wanadai uzembe wa wahudumu wa afya ndio uliosababisha kufariki kwa mwanamke huyo. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Ni wenyeji wa eneo la Ololunga Narok wakiwa wamejawa na machungu na hasama baada ya kufariki mwanamke mmoja wa eneo hili katika hospitali hii. Iliwabidi polisi kuingilia kati huku wakitumia vitoza machozi kuwadhibiti. Wenyeji wanadai mwanamke huyo aliyeelekea katika hospitali hii huku wakati wake wa kujifungua ukiwa umewadia, lakini akakosa usaidizi wa kitaalam kutoka kwa wauguzi.
Lakini imefikia hiyo usaidizi ndio hakuna. Hata niyo huyo mama angesalia nyumbani ajue akufe tujue amekufia nyumbani. Lakini akija kwa usaidizi na hakuna usaidizi anapata, anamalizia kupoteza maisha. Tuko na uchungu sana.
Hii si mara ya kwanza. Leo asubuhi kuna mama ametoka kwa miguu yake kutoka kwake akafika saa 9 ya usiku, hakukuwa na daktari ndani ya hospitali. Huyu mama alijifungua akakosa msaidizi, aka overbleed, akapass.
Hata hivyo, daktari msimamizi wa hospitali hii anaitetea hospitali huku akiwalaumu wenyeji kwa kutotafuta ushauri wa huduma hasa wanapopata ujauzito.
She came alone. She didn't have anybody accompanying her. She came by foot. Despite the fact that she lives next to the hospital, she only had one ANC visit. So on examination, she was fully dilated. She delivered a live male infant successfully. But unfortunately, it was found that she was very pale.
When we cry out for the government, there is nothing they are doing outside there just to help these people from this area. This hospital, all the doctors are supposed to be eliminated and we should be brought another ones.
We made attempts to try and resuscitate and to refer her to the nearest institution for transfusion.
Unfortunately, she did not make it.
Aidha, wenyeji wanadai kwamba si mara ya kwanza kwa wenzao kufariki katika hospitali hii. Wanasema tatizo kuu ni uzembe wa wahudumu wa afya, huku wengine wakija kazini wakiwa wamelewa chakari.
Mtu anafariki kwa mlango kwa sababu madaktari hawayuko, si walevi, mara si eti wamefanya nini.
Wenyeji hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Narok inayosimamia hospitali hii kuingilia kati ili kuokoa maisha hasa ya akina mama wanaotafuta huduma bora za kujifungua. Lofty Matambo, KTN.
Turejee hapa jijini Nairobi ambako naibu wa rais kumradhi William Ruto amefungua rasmi kongamano la siku tatu linalojadili ugaidi hasa vijana kuchukua itikadi kali. Ruto amekiri kuwa swala la vijana kuchukua misingi mikali ya dini ndiyo changamoto kuu ya vita dhidi ya ugaidi. Francis Mtalaki amekuwa katika kongamano hilo mapema hii leo asubuhi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
To come up next. You will
Kongamano hilo la siku tatu linalenga kukabiliana na ugaidi, hususan vijana kuchukua misimamo mikali ya kidini.
also recognize that there have been several other CVE conferences in Europe of the UN.
Naibu wa Rais William Ruto amekariri kuwa hili ni suala ambalo linaifanya serikali kujikuna kichwa katika vita dhidi ya ugaidi.
Ms. Sullivan.
They live here undetected. They will return to their countries of origin to pursue what they have acquired here from the most deranged minds.
Ruto amedai kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakitumia shule na mitandao ya kijamii kutoa mafunzo hayo, na sasa ni wakati mwafaka kujadili mbinu mpya za kukabiliana na changamoto hii, pamoja na kuhakikishia serikali kuwa haitakoma kuwasaka wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kenya, Honorable Josephine Nkaissery. The most direct way in which violent
The aim to establish a caliphate in Somalia and in large portions of the Horn of Africa, including Kenya, is never going to happen. We cherish peace too much to let that happen. We will not be bullied out of our peaceful coexistence as one people. We have suffered terror attacks meant to divide us along religious lines, but they unite us human beings.
Some have been lured to cross the border into Somalia upon promises of better opportunities, only to be indoctrinated with extremist ideologies, trained on the use of firearms and other explosive devices, and left to survive on their own in that very hostile environment.
Spaces that have been traditionally considered safe and that are protected within the democratic framework, such as learning institutions, mosques, prisons, migrant and refugee community frameworks, are now increasingly our homes and families have become recruiting and training grounds.
Kongamano hili linawaleta pamoja zaidi ya wataalamu 300 wa usalama kutoka mataifa 21 barani Afrika na 16 kutoka nje ya bara Afrika, wote wakitarajiwa kudadisi mbinu za kukabiliana na vijana kuchukua misingi mikali ya kidini, chanzo cha tatizo hilo, pamoja na mafunzo ambayo mataifa ya bara ya Afrika yamejifunza kutokana na visa vya ugaidi. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN.
Shughuli za usafiri mitaa ya Embakasi hapa jijini Nairobi zilikwama asubuhi ya leo baada ya halmashauri ya usalama barabarani yani NTSA kuamrisha magari hayo yasitishe huduma za usafiri. Ni hatua ambayo ilichukuliwa baada ya matatu za Embassava kupatikana zikikiuka kanuni za barabarani na kupelekea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu wawili. Ajali hiyo ilitokea katika barabara ya Jogoo. Wakazi wa mitaa hiyo walipata matatizo ya kufika mijini na sehemu zao za kazini baada ya magari hayo kusitishwa kusafiri. Viongozi kutoka sehemu ya kati ya nchi sasa wanasema kuwa tatizo la matumizi ya mihadarati na pombe kwa vijana sehemu hizo limesababishwa na kutotiliwa maanani kwa mtoto wa kiume katika jamii. Viongozi hao wanasema kuwa mtoto wa kike amepewa kipaumbele zaidi na hivyo basi kumsahau au kumwacha nyuma mtoto wa kiume. Agnes Penda anaarifu kwa kina.
Ni swala liloibuka kwenye mkutano wa maandalizi ya sherehe ya maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya na ulanguzi wa mihadarati, vile vile pombe haramu. Baadhi ya waliohudhuria mkutano huo walitaja hoja ya kijana wa kivulana kuzingatiwa zaidi kwani amepotoka kufuatia mihadarati na unywaji pombe. Ni tabia ambayo imewaathiri vijana hasa wa kiume kutoka maeneo ya kati.
And I have known that children begin to learn how to smoke, how to use drugs at school. So what I do is I have decided, I saw it coming, and I saw our men the way they were, the direction they were going, and I felt that we have to start from the boy child coming up.
Washikadau katika sekta zote nchini wameombwa kuungana pamoja ili kupinga hali hiyo iliyosababisha vifo vya vijana na pia kuwafanya wengi kukosa mwelekeo kando na kuvunja ndoa nyingi. Ilibainika kuwa kaunti ya Nyandarua imepiga hatua katika kupambana na uovu huo miongoni mwa jamii. Baadhi ya mikakati iliyowekwa ni pamoja na kuwahusisha vijana katika michezo, vilevile kuwafunza umuhimu wa kutotumia dawa hizo za kulevya na pombe.
We have agreed we can even start racing, running. And I have assured them, whoever will be number one, there will be a prize for him. Whether in 100 meters it takes 1 hour, but that is a sign that they have stopped drinking.
Sikukuu dhidi ya mihadarati itaadhimishwa siku ya Jumamosi. Agnes Penda, KTN.
Naam, kwingineko, kamati ya Seneti kuhusu masuala ya sheria imemhoji kiongozi wa mashtaka Keriako ama mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko kuhusu masuala tofauti ikiwemo changamoto zinazoikumba afisi yake pamoja na jinamizi la ufisadi ambalo linaloendelea kulikumba taifa la Kenya. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa maelezo zaidi.
We don't say, is it a head or the tail? We make decisions to prosecute based on two considerations. And firstly, the sufficiency of evidence, and secondly, the public interest. And public interest is not public pressure, is not media pressure.
Kauli hii inaweka wazi kazi ambayo imekuwa ikikabili afisi ya kiongozi wa mashtaka katika siku zilizopita. Na hii leo kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko alifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria kuweka wazi changamoto inayokumba afisi yake.
Judicial review, intervention by the judiciary. And virtually in every case that is serious, the suspect or an accused person goes to the High Court and obtains stay of prosecution, even sometimes stay of investigations, and that delays the conclusion of cases for a number of years, some even after.
Maseneta wa kamati hiyo walitaka kujua ni kwa nini hakuna mwafaka katika kesi za hadhi kubwa inayofika katika afisi yake. Kuhusu orodha ya ufisadi iliyohusu maafisa wakuu wa serikali ikiwemo mawaziri, maseneta hao walitaka kujua uhusiano wa afisi yake na ile ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
That the commission as it is right now has no commissioners. A lot of discussions and positions have been taken with regard to the constitutionality, legality of the work of EACC as it is currently constituted without the commissioners.
The issue about politicization of the fight against corruption is a serious matter. Pressure is brought to bear upon independent, and a lot of it, Mr. Chairman, is not open, but it's covert pressure, including, in fact, Mr. Chairman, the question about budget allocations. This pressure can easily, and it actually does sometimes, be expressed by how much you are allocated or not allocated in a particular year.
Huku haya yakijiri, mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko alifika katika tume ya EACC kuhojiwa kwa madai ya kufilisi Benki ya Dunia mamilioni ya pesa ikiwemo kulipa shilingi milioni 100 kwa ununuzi wa vifaa muhimu vya uhasibu kabla ya kupokea vifaa hivyo. Hussein Mohamed, KTN.
Kwingineko, washukiwa wawili walipigwa hadi kufariki na umati uliokuwa umejawa na ghadhabu katika eneo la Kigumo huko Nyeri kwa madai ya kumuibia mfanyabiashara mmoja shilingi 350,000 kisha kutoroka kwenye msitu. Elvis Kosgei anatuarifu zaidi.
Wawili hao walifumaniwa na wakazi hao waliopata habari kwa vijana hao walimvamia mfanyabiashara mmoja akiwa njiani kwenye shughuli za kuelekea kununua bidhaa za kila siku. Aidha, walimwibia pesa hizo alipokuwa akizipeleka katika benki moja mjini Kangari.
Wameuliwa na watu na wananchi kwa sababu ya wizi.
Na wamekatakatwa na mapanga, na hiyo ni tabia mbaya sana. Wanatakiwa wafanye kazi, kazi ni mingi, serikali inapatia watu kazi.
Kutokea Kalioa nikakuja kufika mahali naitwa Kakoine, nikavuka nikakuja kabisa kabla ni kuje hapa kwa farm. Hapo ndio sasa wao vijana manjigiri, wao vijana wadogo wadogo, huyo kijana mmoja akatokea na miti.
Wakazi hao wanadai visa hivi vimekuwa vikiongezeka kila kunapokucha na kunatokana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Askari wetu wa AP, sababu wakati tumepata hii habari nao wameweza kukimbia haraka, ndiposa tukaweza kusaidiana. Niseme kwa wale hawanijui, naitwa Thomas Kamau, mimi ni chief wa Kilele location. Na hawa wakora wawili wametoka wapi? Marumi, eh? Sababu niko hapa. Sasa hii tuko Kandala area, eh? Walitoka ng'ambo ile wakatorokea pande ya Kandala.
Asante chifu taarifa yako. Kwingineko, wanafunzi ambao ni waathiriwa wa chuo cha Garissa mapema hii leo walipokea mchango wa kuwasaidia kutoka kwa familia ya Mzee Moi. Seneta wa Baringo Gideon Moi alipeana msaada wa shilingi milioni 1 ili kuwasaidia waathiriwa hao kuendelea na masomo yao katika chuo cha Moi. Seneta Moi aliwaomba viongozi na hata wahisani wengine kuwasaidia wanagenzi hao ambao walio zaidi ya 600.
Our coming here is to express our solidarity with students who were injured and psychologically affected by the terrorist attack. And we wish those who are still in hospital a quick recovery and hope they will resume their studies soon. We are aware that some of the students have since received assistance from our development partners, while others have not received or managed to receive anything. We have come here to contribute to those who have not received and help so that they can feel being part of the wider community. Security has been a challenge to all of us, which calls for joint effort of every Kenyan, young and old. By being vigilant and taking the advice of our security agents who are doing a good job to secure our borders and our lives as we go on with our businesses in nation building.
Kwingineko, mtazamaji, wachuuzi wa soko la Gikomba ambalo liliteketea moto hapo juzi wanaendelea kuokoa baadhi ya mali ambazo walisalia, hasa mabati yaliyokuwa yamejengewa vibanda vyao vya uchuuzi. Hata hivyo, wakazi kutoka maeneo hayo ambao pia nyumba zao zilichomeka wakati wa moto huo mkubwa wameitaka serikali ya kaunti pia kuwafaidi ama kuwafidia watakapowalipa wachuuzi.
Ni harakati za wachuuzi hawa kujaribu kupata chochote kutoka kwenye vifusi hivi ambavyo vingali vinafuka moshi zaidi ya saa 24 tangu moto kuteketeza soko la Gikomba. Sasa wakazi wanaanza tena maisha upya, hasa wale wachuuzi katika soko hili.
Thamani ya pesa ile nimepoteza ni around 60K.
Pahali unga ilikuwa inapatikana sasa imepotea, na tena pahali mtu anakaa pia, mnaona hata hali ya moshi vile ilivyo kutoka jana haijazimika. Kwa hivyo tuko na shida mingi, tumeingia hasara, kazi hakuna, sasa tumekaa tu hivi.
Wengi walifika kuchukua mabati angalau kuona iwapo wanaweza kuyauza, wakisubiri ile ahadi ya serikali ya kuwajengea vibanda vingine vya biashara.
Ile moto imetokea hapa Gikomba, hatutaki tena ati tukuje tujenge manyumba ambayo kesho itachomeka. Mimi nataka nimwambie county government, sisi tuko tayari kama serikali tukuje tuketi hapa tujenge nyumba ambayo itadumu, wananchi wa hapa wafanye biashara.
Lakini ahadi ambayo wanaoishi hapa wanasikitishwa nayo. Zaidi ya nyumba 30 za mtaa wa Gorofani ulioko kando kando mwa soko hili ziliteketea. Wakazi hawa wakitaka vibanda hivyo vihamishwe, huku wakifidiwa kwa hasara waliopata.
City Council imechukua wapangaji, imewajengea ndani ya estate pamoja na wafanyabiashara. Sasa chochote ambayo ikifanyika inasemekana ni wafanyabiashara. Estate inasaulika.
Wenyewe zilikuwa zimeshika, ziliwekwa chini, ndio moto ikaokolewa kushika nyumba za ghorofa. Sasa tunashangaa leo hata hatuna mahali ya kulala, na watu wamekuja na walikuja wakapata moto, tunaendelea na kuitana waokolewe. Hata wanaambia watu tokeni, wanataka kujenga.
Zaidi ya wachuuzi 1000 katika soko hili kuu wameingia hasara kufuatia moto huo mapema jana ulioteketeza 70% ya soko hili. Wametaka uchunguzi kufanywa kubaini walioanzisha moto huo.
Hii maoja ni usiku huwezi kanyaga ile kibanda ambao wanangoja. Na hii kibanda ndio unapata moto imewaka kwa hiyo kibanda. Inakuanga imetoka wapi?
Hata hivyo, biashara katika sehemu nyingine za soko ambazo hazikuathiriwa na mkasa huo zinaendelea. Soko la Gikomba ndilo kuu la Afrika Mashariki na louza bidhaa za mitumba.
Mtazamaji, katika taarifa za michezo, timu ya raga ya Kenya wachezaji 15 itachuana na timu ya Tunisia katika mkondo wa pili wa mashindano ya shirika la raga barani Afrika. Mechi hiyo itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa RFUEA hapa jijini Nairobi. Lin Wachira anaarifu.
Timu ya raga wachezaji 15 kila upande itajibwaga uwanjani siku ya Jumapili kushiriki mechi muhimu ya shirikisho la raga barani Afrika. Mechi hiyo ambayo ni ya mkondo wa pili itakuwa dhidi ya Tunisia katika uga wa RFUA. Kenya ilipoteza mechi yake ya mkondo wa kwanza dhidi ya Zimbabwe. Katika upande mwingine, Tunisia ilipoteza mechi yake dhidi ya Namibia.
We really want it because we know all is not lost. We want to retain our trophy, and we have two games to go, and it starts with this one. If we win this one, and then whatever happens between Zimbabwe and Namibia, and then we go to Namibia and win it, we don't know. Maybe mathematics will happen there and we'll have to retain the cup. So far, we're looking at this is like our final.
65% of the game is won off the pitch. That is mentally. We've prepared the team well.
Timu ya Kenya itakuwa na matumaini kuwa mashabiki wa nyumbani watawapa motisha tosha kuandikisha ushindi.
And I believe it's going to be hard. But the advantage we have is the altitude over here. We know we played Tunisia here so many times, and after 20 minutes they usually finish.
Timu hiyo itamkaribisha kiungo wa kutegemewa Wilson Kopondo ambaye tayari ameanza mazoezi baada ya kuchukua muda wa mapumziko kwa sababu za kimasomo. Lakini je, ataorodheshwa kwenye kikosi licha ya kufanya mazoezi?
Kondo coming back, remember he started training on Monday. We are assessing his fitness level. We are also assessing his mental level. Is he ready? Then we are also assessing his psychological aspect because
Mechi ya Kenya dhidi ya Tunisia itachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa RFUA hapa jijini Nairobi. Lin Wachira, KTN.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi. Usikose kutazama taarifa za KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Hadi wakati huo, popote ulipo, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri kwa sasa.